Joginda.
KADUSKO, karibu sana.
Asanti sana. Ai, kwani uko peke yako kwa nyumba?
Karibu. Ah, kama kawaida tu.
Hauna hata mrembo?
Ah.
Ah, haina shida. Nimesema nikuje nikutembelee.
Ehe.
Na sijakuja mkono tupu, nimekuletea mkate na maziwa.
Ah. Ah. Ah, nashukuru sana.
I hope kuna sukari.
Askari iko.
Ah, nilijua tu, nilijua tu.
Ah, nashukuru sana KADUSKO. Mungu akubariki haki.
Hapana, kuna haja unishukuru na niambie nibarikiwe juu sikupatii bure. Nimekuja kukuuzia.
Kuniuzia?
Nimekuja kukuuzia.
Kwani KADUSKO siku hizi unauzanga maziwa na mkate?
Hapana Jogina, si ati nauzanga.
Mm.
Ni venye Jogina nilikuja kukutembelea huku kwa nyumba yako.
Mm.
Naonanga unatokanga nje, unaenda kwa duka, unarudi na maziwa na mkate, unakuja unanipikia chai.
Mm-hmm.
So nikajiambia instead nifike kwa nyumba alafu utoke.
Mm.
Nikajiambia wacha nizinunue alafu nikuletee, nikuje nikuuzie ndio nipikie kachai. Yaani nilikuwa tunataka usave time, nime save time.
Aha. Oh, umefanya vizuri sana KADUSKO. Lakini unajua mimi sikuwa najua leo unakuja. So sijapanga kukupikia chai mimi.
Okay, huko unajua nitakuja lakini unajua nimeshafika. Na mimi ni mgeni na mgeni anapikiango chai akishafika kwa wenyewe. So hata kama huko umepanga, itabidi umepanga tu.
Mhm.
So nunua hizi vitu unipikie kachai ati huko umepanga.
Hey, kwani KADUSKO unanilazimisha kukupikia chai mimi?
Ah, si ati nakulazimisha.
Mm.
Ndivyo sisi kama Waafrika ukienda kutembelea mtu lazima upikiwe mtu chai, si ndio?
Mhm.
So juu mimi ni mgeni lazima unipikie chai. So I command you ununue hii mkate na maziwa unipikie chai. That's my right, mi kama mgeni. That's my right. Nipikie kachai.
KADUSKO, uko na kichwa mzuri?
Eh?
Uko na kichwa mzuri?
Kichwa yangu iko sawa, ni wewe naambia unipikie chai, mimi ni mgeni.
KADUSKO, ni mimi unagonga gonga kwangu?
Sisi ati nakugonga ni venye mbona unitreat kama mgeni? Mimi ni mgeni, mgeni anapikiango chai.
Oh, sawa, oh sawa. Shika mkate yako na maziwa, chukua.
Eh?
Haya, toka nje.
Ndugu yangu nipikie chai.
Oh, nafanya hivi.
Sasa nimenunua maziwa na mkate, una expect nipeleke wapi?
Out. Toka nje. KADUSKO, toka nje.
Nipikie chai.
Nimesema utoke nje KADUSKO, toka nje.
Unanifukuza, si mimi ni mgeni.
Ne, peleka ugeni kwako.
Mgeni anafaa pikiwe chai.
Eh, kapikie kwako.
Joginda, sitakuzia expensive, nitakuzia shilingi 3 mkate. Anakataa kunipikia chai na mimi ni mgeni.
Yaani mtu anatoka kwake, anakuja kwangu kunilazimisha nimpikie chai. Mimi sasa hata na adabu. Kwenda huko, mbolea wewe.
Joginda, basi sisi unipikie uji ama sturungi juu ina budget. Anduku. Wakazi wa Nairobi, kwa majina naitwa George Mosiria. Mimi ndio katiba kuu ya mazingira katika nchi ya Nairobi. Na siku ya leo siko katika jiji ya Nairobi, niko ndani ya blanketi na nimeshindwa kulala. Nimeshindwa kulala kwa sababu kwa ploti kuna jirani anapika nyama na saa hii ni saa 7 za usiku, just imagine. So hiyo harufu inaingia ndani ya nyumba yangu inaniinterrupt nikiwa nimelala. Juu nilikuwa nimekula githeri. So minyoo zangu zinaona ni kama nina cheat. Juu zinasikia harufu ya nyama lakini hakuna nyama inaingia ndani ya tumbo. So minyoo zimekasirika sana. So lazima niamuke nene nikachukulie huo jirani hatua. Juu hiyo ni air pollution. Hiyo ni kutukosanisha na minyoo yetu. Lazima nikamchukulia hatua. Juu hebu imagine kuna mtu ametoka kazi saa 2 akakuja akapika githeri akakula kalala. Alafu jirani anaamka saa 7 za usiku anapika nyama. Ana expect aje majirani walala wakisikia harufu ya nyama na walikuwa wamekula githeri? So that is air pollution. Na mi kama katiba ya mazingira lazima nikachukuliwe jirani hatua. Hata tukosanisha na minyoo. Haezi, si hata afadhali angenialika tukule nyama. So mi kama katiba ya mazingira nasemanga hii Nairobi mtakaa na amani, huo jirani lazima nikamkamate. Baby, honey, kachumbari.
Yes. Yes. Yesu!
Here is your tea, baby.
Oh, thank you sana. Na umeka sukari?
By the way, nimesahau sukari. Acha nikuletee.
Kasichana aka.
Babe, sukari ndio hii hapa.
Ngoja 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 ngoja. Mbona unakoroga chai na miwa?
Sina kuwekea sukari kwa chai.
Unaniwekea Unaniekea kiaje?
Babe, sukari hutoka kwa miwa. Na leo nimeenda kununua sukari kwa duka, nikaambia kilo moja ni 150. So niko na kuna cha ninunue sukari kilo moja 150 na miwa inatoka 20 bob na sukari hutoka kwa miwa. So that's why nimebuy miwa. So usikuwe na wasiwasi. You're just going to enjoy the tea.
Babe, ngoja. Uko nomo?
Actually, wacha tuongeze hadi
Mbona koroga chai na carrot?
Sweetheart, na koroga chai na carrot ndio uone vizuri. Yaani carrot iko na vitamin M, vitamin ya macho. So don't, we just going to be a sweet tea. Eh?
Babe, uko na akili timamu?
Hii ni chai cocktail itakubamba.
Uko na akili timamu?
Akili timamu babe. Hebu enjoy, just taste it.
Unafanya hivi, jibambe na chai yako.
Ona babe.
Nimesema jibambe na chai yako.
Sweetheart.
Usiniite.
Babe.
It's over.
Ati it's over. How can it be over na hata ukulangi over?
Yesu!
Babe. Kindiki wewe. Kidure.
You may proceed, young man.
Mbele yenyu ni kijana mdogo kutoka shule ya upili ya ha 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 ha, na niko tayari kama mwizi kuwakariria shairi lenye mada, je, nisipotuma fea hauwezi kujileta. Wamboi, Wamboi, mara ngapi nimekutumia fea? Si mara moja, si mara mbili, wala hata mara tano. Nimekutumia fea mara mingi, hata ukajaribu kupima hizo mara na kilo kupima nyama, utaona ni kilo 50. Wamboi, unapokuja kunitembelea kwangu sifaidikangi peke yangu, especially tukicheza mchezo wa A, E, I, O, U. Huwa unafaidika na mimi nafaidika. Kwa hivyo Wamboi, sielewi mbona gharama zote zichukue kwangu, na ndio maana nasema je, nisipotuma fea hauwezi kujileta. Wamboi, sikatai ni mimi na kuitanga kwangu, lakini ninapokuita jilipie fea ya kukuja na mimi nikulipie ya kurudi. Na nikikosa fea ya kurudi, Wamboi, sioni shida iko wapi ukilala kwangu.
God have mercy upon us.
I don't want to hear any of your explanations. Now, by the way, you had to come pick me up with a vehicle. Iko wapi your gari?
Okay baby, ilikuwa nikuja nikupik na gari lakini nimechange mind. Nikasema nikuja nikupik na toothpick.
What? Did I just hear you say umekam kunipick na toothpick?
Nimekuja kupik na toothpick.
Mimi?
Unajua niliona toothpick na gari zinafanya kazi the same, zote huwa zina pick. Lakini sasa tofauti na toothpick huwa ina pick chipo. Na juu nimekuchunguza nikaona unapenda kula chipo, ni kumaanisha hii mwili yako imejengwa na chipo. Juu wahenga wanasemanga whatever you eat is what makes you. So that's why nimekuja kupik na ka toothpick. So babe, nikudunga wapi tuende?
Yeah? Udunge nani?
Sasa unajua ndio pick chipo lazima uidunge. Sasa jua nikaa kichipo kikubwa nataka kukudunga alafu tuende.
You must be out of your mind. Unawezaje kam kunipick na toothpick surely?
Sasa babe, si ndivyo unapenda kukula chipo, sasa ndio maana nimekuja kupik na toothpick. Unajua kama ungekuwa unapenda kukunywa mafuta ningekuja kupik na gari.
Nonsense. Shame on you, useless idiot.
Ana.
God have
Ana babe, Kaliza babe. Babe. Aki uko na hasira pia wewe. Sana kuja kupik na toothpick tunapenda kula chipo alafu unakasirika. Panda huko. Na kamevaa high heels na bado ni kafupi. Ai. Tembeza. Aka lizard nakapendanga lakini akananga heshima na adabu. Aki Mungu nibariki na bibi yake, nimechoka kujipikia aki. Nimechoka kupika. Aya, na ugali bado inaiva wewe. Ugali inaiva. Hii actually iko sawa hii. Hii iko sawa. Wacha nipeleke ikaland. Na inaland wapi kwa sinia namna hiyo. Next patient. Weka kitunguu hapo, kisha anachanganya na kazini yake mafuta, alafu naweka sister yake nyanya. By the way, kitunguu, nyanya na mafuta zinakuanga relatives. Alafu mimi kama mwanaume nakulanga sukuma ndio niweze kusukuma maisha. Unaipatia some few seconds kisha zimeshaiva. Hizi ziko actually hata napika nyanya boilo. Nyanya boilo yangu naona imeshaiva. Pia hizo nazipeleka zina land. Aha. Wacha nionje nyanya boilo. Hello.
God have mercy upon us.
Nyanya boilo iko sawa. Next patient. Hii sufuria bado ndio inachemsha maji. Na siwezi waste tulwaya. Unaipatia dakika 2 3. 2 3 4 5 6. Maji ya kuoga iko sawa. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume uoge before ukule.
God have mercy upon us.
Guy, Yaani hivi ndio nakaa nyuma niko flat hivi. Nikaa nikizaliwa haki nilipigwa randa, but bado niko rada. Guy. Yaani nimeoga na maji yenye nimechemshia kwa sufuria yenye nimepikia ugali na sukuma. Nikatoka bafu kama nimeshikana na sukuma na ugali. Oi.
God have mercy upon us.
The noisemakers list.
Ah, very good. Hata ndio nilikuwa nimengoja nione nani hao wanasumbuana dara. KADUSKO.
Yes sir.
What is my name doing in the noisemakers list?
Teacher, pia ulipigia wanafunzi kelele.
Saa ngapi?
Ile saa yenye ulipita nje ya klasi yetu ukiongea na simu, you are really shouting.
So me passing outside your class while on a phone call, that is making noise.
Yes mwalimu. Unajua ulikuwa na shout sana hiyo kelele ikaingia ndani ya class, so you interrupted us. So nikasema nikuandike kwa noisemakers list ndio nikuje nikupunish. Nilikuwa nataka nikunyoroshe viboko tatu. Ndio hiyo funzo kwako na kwa walimu wengine wenye tabia kupita nje ya klasi yetu wakipiga kelele.
So unataka kuninyorosha?
Yes mwalimu, nilikuwa nataka tu ukubali tu nikunyoroshe viboko tatu. So nakuomba ukuje ushike hapa meza nikukule viboko. I'm just doing my job as a prefect sir. Usinichukulie vibaya.
KADUSKO, ndio hii kiboko.
Yes sir. Asante sana mwalimu.
Ninyoroshe nione.
Ticha, kwani na kunyorosha ukiwa umekaa chini, sikuje ushike meza. Haina shida mwalimu, penye unataka. So mwalimu, mbona unatupigia kelele tukiwa kwa class?
Bwana unanipiga.
Ticha,